Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wa chama cha DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP na Martha Karua wa PLP wamemshutumu Rais William Ruto kwa kushindwa kuimarisha uchumi, kuendeleza vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu na kulinda ufisadi. Akizungumza mjini Narok, Gachagua amedai kuwa rais amepora ardhi ya jamii ya Wamaasai kinyume cha sheria. Kwa upande wake, Karua ameonya serikali dhidi ya kuwakandamiza viongozi wa upinzani, akisema hatua hiyo ni hatari kwa taifa. Viongozi hao wameahidi kuendelea kuwaunganisha Wakenya ili kumtoa Rais Ruto mamlakani.
Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale holding ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na governor, wameimba shamba 4,000 acres, si ndio? Si ndio?
Ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani no, sikia akiwa Nairobi.
Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Narok sio Nyeri, Narok ni Kenya. Walifanya maandamano kaunti karibu 30, na hata wale wengine pengine walikuwa hawajapata habari.